Bana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend this time around mtandaoni, the way ambavyo WCB Wasafi wanamkopi mtu mzima Harmonize. Last time tuliona ngoma ambayo ameiachia Diamond wamemkopi, lakini ngoma ambayo ameiachia Rayvanny leo, tunafahamu Rayvanny mapema leo ameweza kuachia ngoma ambayo inafahamika kama Wanaweweseka. Mpaka nazama mitamboni, Wanaweweseka ilikuwa imekaa namba 6 on trending, huku ikiwa imemaliza masaa 8 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata zaidi ya viewers 390,000 na imepata likes 27,000 na dislike 1500 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Rayvanny ambayo ina zaidi ya subscribers 3,100,000. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around imekuwepo tabia ya WCB Wasafi ile ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, imekuwepo tabia ya kumkopi Harmonize. Sasa mtu mzima Rayvanny ameona sio case pia na yeye akimkopi Harmonize huenda ataweza kutoboa kupita katika kiki ya Harmonize, na yeye ameweza kuachia ngoma na kuna kipande ambacho amekopi. Sasa kabla hatujafika kwenye yale yote ambayo ameweza kuhappen, kwanza tufike kwenye ngoma pia ambayo ilimkopi Harmonize baadhi ya vipande. Hii ngoma ya Naanzaje ya mtu mzima Diamond, mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya 2,700,000 walikuwa wameitazama, ikiwa imemaliza siku 4 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata zaidi ya likes 98,000 na dislike 3,800 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond ambayo ina zaidi ya subscribers 500,600,000 na imekaa namba 1 trending, huku ikiwa imedondoshewa zaidi ya comments 15,000. Sasa kitu kikubwa ni kwamba this time around Harmonize amekuwa kama anawa inspire WCB Wasafi, na nataka nikusogezee na story nzima the way ambavyo kimeweza ku happen, lakini kumbuka kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu. Sasa kama bado ni mekundu utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishayabonyeza yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka inakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sasa Harmonize this time around amekuwa kama inspirational artist kwa wasanii ambao walikuwa wakifanya nao kazi chini ya record label ya WCB Wasafi. Ikumbukwe Harmonize alijiunga na record label ya WCB Wasafi toka mwaka 2015 na akaweza kuachia ngoma nyingi akiwa chini ya record label hiyo ya WCB Wasafi, na moja kati ya ngoma ambazo aliwahi kuziachia Harmonize na zikafanikiwa ni ngoma kama Kwangwaru, ngoma kama Bado, ngoma nyingi nyingi ambazo aliziachia na zina mafanikio makubwa this time around. Lakini pia ikumbukwe Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, kijana mdogo ambaye amezaliwa ilikuwa ni Oktoba 2 mwaka 1989 mpaka this time around ana umri wa miaka 31, ambaye pia ni CEO wa record label ya WCB Wasafi. This time around anajaribu kumuiga tena na yeye msanii ambaye aliweza kumtoa kwa kipindi hicho mwaka 2015 ambaye ni Harmonize. Ni kitu ambacho kinashangaza kwa namna fulani kuona mtu ambaye ulimtoa alafu yeye ndo anakuinspire this time around uweze kumuiga. Ni kitu ambacho watu wengi wameweza kukichukulia tofauti, lakini si tu Diamond Platnumz, as I told you kwamba na mtu mzima Rayvanny ni mtu ambaye anaiga au anaiga maisha ya mtu mzima Harmonize, na kwenye kipande cha video ambacho anaonekana ameweza kukopi video ya Fall in Love, moja kati ya video ambazo zimetoka kupigwa kwenye kituo ambacho kinafahamika kama BET all the way from USA. Sasa Rayvanny maybe ameona kwamba akikopi idea ya Harmonize na ngoma yake itapigwa kule BET, kitu ambacho watu wengi wameweza kumzungumzia vibaya Rayvanny kwamba asingeweza kukopi kipande hicho kutokana kwamba ngoma hata kama hujaiga idea ya mwenzako ni inaweza kama ni kupigwa itapigwa tu kama ni ngoma kali. Rayvanny ambaye aliweza kuzaliwa ilikuwa ni tarehe 22 Agosti mwaka 1993 kule Mbeya, ni moja kati ya wasanii ambao anamiliki pia record label yake, na yeye pia ni CEO wa record label ya Next Level Music, moja kati ya record label kubwa hapa Tanzania ambayo mpaka this time around haijamsaini msanii yoyote. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ndani ya video hiyo ameweza kumtumia video vixen ambaye pia ni mpenzi wake na si mwingine ni mtu mzima Paula mtoto wa Kajala, pamoja na producer mkubwa hapa Tanzania na si mwingine ni P-Funk Alfan Majani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea this time around kuhusiana na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi baada ya kuwa amekopi video ya mtu mzima Harmonize ya Monenga Jesh Tembo.
Kama umejaribu kupita kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekutana the way ambavyo page tofauti tofauti zina discuss issue hii. This time around ndo issue ambayo ina trend sana, imeweza kwenda viral sana, watu wameweza kuliongelea kwamba mtu mzima Rayvanny hakutakiwa kabisa kukopi kipande cha video ya Harmonize kutokana kwamba kama ngoma ni kali itapigwa tu kwenye media tofauti tofauti kama ngoma ya Harmonize ilivyobatika kupigwa kule kwenye kituo ambacho kinafahamika kama BET kule nchini Marekani. Kwa hiyo watu wengi wanazidi kuweka maoni tofauti tofauti kwenye comment section tofauti tofauti za page tofauti tofauti za udaku kwamba mtu mzima Rayvanny hakustahili kufanya hivyo kutokana kwamba hiyo ni copyright. Na kila siku nimekuwa nikitoa somo kuhusiana na copyright. Last time nilikuelekeza namna ya kwenda kucopy, I mean namna ya kwenda kujisajili COSOTA, ili kila siku mtu akikopi issue yako kama ambavyo wameweza kumkopi mtu mzima Harmonize, huenda ukajishindia pesa mingi kutoka huko COSOTA baada ya mtu kuwa amekopi kazi zako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina trend sana. Kwa mfano ukijaribu kupita kwenye page moja ya udaku ambayo mimi pia ni moja kati ya mashabiki wa page hii, inafahamika kama Mfungua Kodi, ameweza kuposti kile kipande ambacho mtu mzima Rayvanny amemkopi Harmonize na kuandika kumekucha, Konde anasema kagezewa. Baada ya kuwa ameandika hivyo huyo Mfungua Kodi, watu wengi wameweza kuweka comment kwenye comment section. Mtu mmoja akasema ya mwenye kageza kwa Mondi Baila, mwingine kasema Konde na yeye aligeza, huyu mwingine kasema kwenye Baila mbona ipo, huyu kasema hakuna kitu hapo, huyu kasema na yeye Konde atakuwa kageza pia, huyu akasema angeenda kukitoa iko iko kibanda, huyu kasema tatizo hamna akili nendeni. Yani kwa hiyo kuna comment nyingi ambazo zimeweza kudondoka kupita katika ukurasa huu wa Mfungua Kodi ambao unapatikana Instagram. Sasa kikubwa nategemea na maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu yameandikwa subscribe, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile entertainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata hapa hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access, kutokana kwamba tumekuwa tukiunlock information zote kali from Monday to Sunday, from January to December. Kila siku sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock my entertainment yote yale makali ambayo unastahili kuyapata now and then. Na kikubwa pia ambacho unabidi ukifahamu kutoka kwetu sisi, tumekuwa ni watu ambao tunatoa taarifa za uhakika za kweli na tunazitoa kwa wakati. Kwa hiyo nategemea unidropshie maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Shout kwa wanetu kutokea pande tofauti tofauti hapa Bongo na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. The way ambavyo mmekuwa mkishow love, tumekuwa tuki appreciate kwa kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Shout out kwa wanetu tofauti tofauti ambao mmekuwa mkishow love all the way from 254 Kenya. Tumekuwa tukiona comments zenu kwa comment section. Bana, ina sign out. Boom shakalaka.